Yo, kwenye mahojiano ambayo ameyafanya producer maarufu kutokea nchini Tanzania, namzungumzia S2kizzy Zombie, the hitmaker all the time, ambaye kimsingi amefanya makubwa sana kwenye muziki wa Tanzania. Sasa amejipa maua yake mwenyewe na kusema kwamba yeye ndiyo producer namba moja Tanzania, yeye ndiyo ameubeba ufalme wa muziki Tanzania. Yeye ndo producer pekee ambaye kwa mwaka anaachia hit song 50 Tanzania, na hiyo rekodi ambayo anaiweka kila siku haijawahi kuwekwa na msanii na producer mwingine yoyote toka Tanzania imeanza. Sasa tumsikilize hapa S2kizzy, afu then baadaye utoe maoni yako kuhusiana na hichi ambacho amekizungumza S2kizzy kwenye mahojiano ambayo ameyafanya na Wasafi FM kwenye kipindi cha The Switch.
Hizi nitajie producer ambaye ana nyimbo nyingi international kama mimi.
Kutoka Bongo?
Kutoka Tanzania nitajie.
Mhm.
Amewahi nyimbo nyingi international kama mimi. Hakuna. Hakuna producer amewahi fanya nyimbo hit hata 50 Tanzania. Nitajie sasa hivi. Alifanya hit 50 in one year. Hakuna huyo producer. Hakuna producer ambaye amewahi consistency ya kufanya like for years like me, like being on top of everybody. Cause me I know nafanya nyimbo mwaka huu na hit, mwaka ujao na hit, mwaka kesho kutwa na hit. Kila mwaka na hit. Na hit zangu ndo zinashindana. Angalia mwaka jana nimetoa, ikatoka nyimbo ya Nandy, da, Siliti. Ikaja Mapozi, Siliti. Ikatoka hapo si ikaja Kuna Matata, Siliti. Hizo nakutajia ndo nyimbo kubwa zilizofanya vizuri zaidi. Ikaja Komasava, Siliti. Hizo nyimbo zote unazitaja kubwa ni mimi nimefanya. Ukitaka kujua hilo nenda kwenye EP, hata EP ya Mbosso tu ingia sasa hivi. Angalia nyimbo kubwa kuanzia Power, sijui Aviola, sijui Merija, ni mimi yule. Ukija ukienda kwa Diamond utakutana na Down, utakutana na sijui Katamu, utakutana sijui na Babu. Hizo zote ni mimi. Ukienda kwa Jux utaenda popote unapopasikia mimi nimehusika, nimefanya nyimbo imeita, ujue ni mimi. Kama nyimbo inaita sijafanya mimi, basi nilikuwa busy. Sikuwa na time.
Kwa maana kwamba msanii alikucheki lakini ulikosa nafasi.
Nilikuwa busy. Lakini najiita TANESCO this time. Cause mimi ndo mtu pekee naweza kukawasha. TANESCO ndo umeme pekee unaweza ukawasha jenere, unaweza ukawasha friji, ukawasha taa, ukawasha TV. Sehemu nyingine unaweza ukapata nyimbo kubwa, lakini kama kibatari utawasha tu. Hauwezi ukawa na umeme mwingine ukawasha friji, ukawasha nini. So kwangu mimi unaweza ukapata umeme ambao utakuwashia kila kitu unachokitaka. That means unaweza ukaiti Kenya, ukaiti Uganda, ukaiti Afrika, unaweza ukaiti hata duniani.
Breakthrough hizo unazungumzia.
Yeah, angalia mfano Jux.
Oh yeah.
Nyimbo yake unajua Enjoy ina viewers wangapi saizi? Karibia inaenda milioni 30, milioni 130. Kuanzia pale angalia Jux ni sawa sawa na before. It's a different artist. Kila kitu kilichange na vitu vyote vilichange. Angalia recently, angalia Rayvanny sasa tunafanya Tetema. Ni mimi huyo, hii inaenda ni mimi. Like I've done that, nimefanya production. So hakuna producer nchi hii toka ianze kashaifanya vitu ambavyo mimi nimevifanya. Sasa hivi record nilizoziweka. Isipokuwa tuna respect ma legendary kwa vitu walivyovifanya. And the matter fact ni kwamba watu hawapendi kuongea vitu kwa fact, watakwambia tu fulani alishawekaga nyimbo nyingi, unamjua fulani. Hasa ukisema kuweka nyimbo kwenye chart, mimi nishaweka nyimbo kwenye chart 15, 16 naweka na nakuwekea pale mkeka unauona. Ni zote za kwangu zimeiti hazijaiti, nimekuwekea mkeka. Lakini saizi kwa sababu sisi tunaonekana madogo, pengine the record we make today watakuja kuongea labda mwaka 2040, 50. Kuna producer alitokea alifanyaga vitu fulani. Lakini for now hakuna producer, hata nikisema saizi watu wakae wataje amefanya nyimbo international kama mimi. A lot of international songs zenye impact. Nyimbo ya kwanza nchi hii yenye stream nyingi Tetema, karibia Spotify na 40, ni mimi nimeifanya. Ukishuka pale sijui Shu, Komasava, Enjoy nini, zote ni mimi nimefanya. Mwingine anaweza akapata lakini akapata moja. Kwa labda wajikusanye, waziunganishe zote zishindane na mimi. Hiyo watu wengi.